Na shughuli za kimatibabu zimetatizika kwa siku ya tatu hii leo katika hospitali ya kaunti ya rufaa ya Kapsabet baada ya muungano wa matabibu na wauguzi katika kaunti hiyo kupiga jeki mgomo wa KMPDU ambao umekuwa ukiendelea kwa kukosa kulipwa mishahara yao. Wahudumu hao wa afya wamelalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao na kazi nyingi hospitalini baada ya wafanyakazi wenzao kufutwa kazi na serikali ya kaunti hiyo kwa madai kuwa waliajiriwa kihalali na ni gushi. Wahudumu hao wameitaka serikali ya kaunti ya Nandi kutafuta njia mbadala ya kuondoa wafanyakazi hewa kwenye orodha ya wafanyakazi na kuwalipa wafanyakazi halali.
Right now our staff, we are very few. They cannot even manage to cover the ward. You will meet one nurse covering 67 patients. Is it possible?
We don't want an umbrella kind of condemnation. We have our colleagues. They have the necessary qualifications. They have been serving in this county for the last 7 to 8 years. And today they are being called ghost workers. We need to define who a ghost is. A nurse who has been delivering children in our hospital cannot be a ghost.
It is sad as healthcare workers in Nandi that we are facing such challenges. People are coming to work without pay. People are being harassed by politicians, and we want to warn them that stop embarrassing our healthcare workers.
Mambo yakiendelea namna hii, the only place itakuwa inafanya ni mochari. Na hata hiyo mochari uende ukipeleka mtu wako hapo, hata mwili wake hautahifadhiwa vizuri. Kwa maana hii hospitali imekuwa potovu, imenyanyasa kila mtu, inanyanyasa wafanyikazi, inakosa kuwalipa, pesa zao zinapewa wafanyikazi gushi, na tumekataa.
When the finance bill was rejected by the members of the public, it then meant that the monies that were going to come to the counties had to be reviewed.